Kuna watu ambao mmetamkiwa kutokufanikiwa na hamjui kama mmetamkiwa kutokufanikiwa, lakini uwezo na dalili za nyinyi kufanikiwa mnazo. Mna vitu kabisa mnavyo ambavyo vinaweza vikakufanya kesho kuwa maarufu ama kuwa tajiri ama kuheshimika mahali. Lakini kuna kitu wamekupandia cha uharibifu ambacho ni mauti, kukuharibia mawasiliano na mahusiano yako na watu muhimu ambao wanaitwa wabeba hatima wako. Usisahau, kila mtu yote aliyefanikiwa, Mungu alimuinulia mtu ili huyu mtu aweze kufanikiwa. Sijui kama unanielewa. Naomba nisikilize vizuri hii point iweze kushikiliwa. Nasema hivi, ili mtu aweze kuinuliwa, ili aweze kufanikiwa, Mungu alimuinua mtu, na ili mtu aweze kuharibikiwa, adui alimuinua mtu. Sasa tunapozungumza kwa habari ya mtu anayekuja kuleta mafanikio kwenye maisha yako, hapa tunazungumza kwa habari ya mbeba hatima. Mbeba hatima ni mtu yoyote ambaye analetwa kwako kama stepping stone, analetwa kwako kama jiwe la kuvukia, analetwa kwako kama msaada, ameibeba kesho yako kupitia yeye ama kujuana na yeye. Ukitengeneza bondi na yeye, yeye anakukutanisha na watu wengine na hatimaye unafika kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu, kuna makundi ya watu. Kuna stepping stone, lakini kuna milestone. Kuna milestone. Kwa wale ambao wanasafiri sana kwa magari ama kwa njia ya barabara, tunapozungumza milestone ni yale mawe yanayowekwa njiani ambayo yameandikwa kutoka hapa mpaka Morogoro, wamekuwekea kilomita 100 ngapi, wamekuandikia. Kadri unavyozidi kukaribia Morogoro, kilomita zile zinapungua na zinapunguaga kwa mia mia kila baada ya kilomita 100 kama sikosei. Ni 10, ni kilomita 10. Yes, kilomita 10 kila baada ni 10, ni 5. Mbona zinazidi kupungua? Ni 5 kilometers. Ukitaka kuzungumza zungumza nikusikie. Sasa ndo nini? Zungumza nikusikie, unasema? Oh yes. Mkiwa mnaongea na mimi muwe mnaongea kwa sauti, siwezi kukusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna milestone za kilomita 5 na kilomita 10 kulingana na majibu ya dada pale, si ndio? Sasa milestone, wapo watu ambao ni milestone kwenye maisha yako, lakini wapo stepping stone. Milestone ni wale watu, aina ya watu wanaokuja kwenye maisha yako. Leo nataka nikufundishe kitu kidogo, utaikata hii kwa ajili ya. Nataka nikufundisha aina ya watu ambao wamebeba hatima kwenye maisha yako. Kuna milestone na kuna stepping stone. Stepping stone ni jiwe ambalo unadanda alafu unaenda upande wa pili, sawa eh? Manake ni kama kuna mto ama kuna shimo. Wakati wa mvua mtanielewa, mvua zikiwa zimejaa zimetengeneza madimbwi, huwa kuna vitofali watu waga wanavipanga kwenye maji. Kale katofali unakatumia kudanda, alafu unaenda upande wa pili. Sasa ile ndio inaitwa stepping stone. Manake una step kwenye lile jiwe alafu unatoka. Sasa wapo watu ambao ni wabeba hatima, sawa, ambao ni destiny helpers, lakini hawa ni stepping stone. Stepping stone ni yule mtu ambaye anakuja kukusaidia na kukuvusha, alafu baada ya hapo akishakuvusha hautamuona tena, au mtakuja kukutana naye kipindi kingine. Yani analetwa kwa ajili ya msimu. Huyu ni aina ya destiny helper ambaye anakuja kwa ajili ya msimu, kama ambavyo Ibrahimu alikutana na Melkizedeki alafu hakumuona tena, na alivyompa sadaka Melkizedeki ya fungu la 10 bila kujua kwamba alikuwa ni Yesu aliyejifunua. Kwa sababu ukisoma kwa habari ya Melkizedeki, yule alikuwa ni Yesu. Kwa hiyo Yesu alimtokea Ibrahimu kwa neema kama stepping stone, akamsaidia, alafu hakumuona tena.
Watu wa hivi wapo ambao anaweza akaja akakaa na wewe mwaka, ameletwa kwa ajenda ya kukufikisha mahali. Ukishavuka huyu mtu anapotea, haumuoni. Kama alivyokuja Elia kwa ajili ya Israeli. Ila hii Elia hatuoni mahali popote ambako alizaliwa, yani alichomoka chomoka. Elia Mtishbi. Alafu baada ya kumaliza misheni yake akahuishwa na Bwana. Sasa stepping stone, mara nyingi unapovuka kwenye lile jiwe, waga hatuangaliagi lile jiwe linaendeleaga vipi. Kama unawahi kazini ama unaenda shule ama unaenda mahali kwenye interview, ukishavuka lile jiwe mara nyingi waga tugeuki kuliangalia. Hawa watu wapo. Halafu kuna watu, nimejisikia tu kukufundisha hiki kitu ingawa akikuwa kwenye ratiba, sawa. Furaha yangu ni kukupa maarifa. Alafu kuna watu wanaitwa milestone. Hawa nao ni aina destiny helpers wanaokupa kujitathmini. Hawa watu mara nyingi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2 tumesema ni stepping milestone. Mzee wangu, milestone ni watu ambao wanakupa kujitathmini wewe uko kwenye kundi gani. Kwenye haya maisha, angalia cycle ya watu wanaokuzunguka ni wa aina gani. Wale watu wana level gani kiuchumi? Level, uelewa wao ukoje? Uwezo wao wa kureason ukoje? Namna wanavyoongea wakoje? Na namna wanavyoyachukulia mambo yakoje? Wakiwa wamekuzunguka watu wa aina hiyo tu, manake wewe ni mmoja wao. Mungu akitaka kukuhamisha kwenda kiwango kipya, ama ukitaka kujua kwamba sasa unapanda viwango vingine, kuna aina ya watu watakuwa planted kwenye maisha yako, aina ya watu wapya. Huwezi kusema unaenda international kama hauna watu ambao wako international. Lazima utaletewa watu international. Hamjanielewa? Sio kwa ubaya, mimi nakufundisha akili. Sema amina. Ukiona rafiki yako wa kwanza hana hata baiskeli, wa pili hana hata baiskeli, rafiki zako wote hawana baiskeli, afu mnatiana moyo, hauna kabisa mtu yoyote mwenye gari, hamna mtu yoyote mwenye chochote, wewe hujatoboa bado. Yaani kwenye saiko yako ukisema umepata shida, umtafute mtu wa kukupa 500,000 muda huo ukakosa, manake elewa kiwango chako cha maisha kiko hapo. Sisemi wanyanyapae, automatically utajikuta una connect na watu. Ukishaanza kuona kuna aina fulani ya watu walio vizuri kiuchumi au watu walio vizuri kiroho wanakuganda na kukukaribia, manake wewe umeanza kukua. Kuna level, manake unatoka mahali fulani unaanza kubadilishiwa kundi. Mtanielewa tu. Nitafutie mtu ambaye amezungukwa na marafiki choka mbaya wote, na yeye nitakwambia ni choka mbaya mwingine. Nitafutie mtu aliyezungukwa na watu walevi typical wote, na yeye nitakwambia ni mlevi anayefuata, kama sio leo kesho. Nitafutie mtu ambaye ameanza kufatwafatwa na watu waliookoka, nitakwambia hana muda mrefu ataokoka. Nitafutie mtu ambaye amezungukwa na watu matajiri, yeye sio tajiri, nitakwambia baada ya muda atakuwa tajiri. Ni principle ya maisha. Sasa hawa watu wanakuja, wanaitwa milestone. Sasa asilimia kubwa kuna watu ambao Mungu anaanza kukuintroduce. Unajua, ngoja nikwambie, mara nyingi Mungu anapotaka kukubariki anakutenganisha na kundi la zamani. Kamuuliza Ibrahimu, wakati Mungu anataka kumbariki alimtoa Harani, akaamua kumpeleka nchi nyingine kabisa. Tena alimwambia toka wewe na nyumba yako. Kwa nini atoke? Kwa nini asimbariki pale pale? Cycle ya watu waliomzunguka hawana mindset ya kutajirika. Aha. Sikiliza. Ni rahisi sana kujiona tajiri lakini uko katikati ya maskini.
Kwa hiyo utajiri wako unaupima kwa level ya wale wanaokuzunguka. Lakini ukikaa mbele ya matajiri unakuwa ni maskini mwingine. Maana yake ni nini? Ili uwe tajiri kwa kiwango ambacho Mungu anataka, God will introduce new people ambao ni matajiri, ili ukikaa uweze kupata exposure na kujievaluate, uangalie useme la, mimi bado. Upate hasira, uangalie matajiri wanalala saa ngapi, wanaamkaga saa ngapi, wanaishije, ratiba zao zikoje. Ukipata exposure huwezi kuishi maisha ya kawaida. Kwa hiyo ni rahisi sana Ibrahim kama angekaa Harani kwa baba yake mzee Tera, angebarikiwa eneo lile, angerizika haraka. Kwa nini? Angeangalia maisha ya wanakijiji wenzie yalivyo ya chini, alafu yeye kainuliwa kidogo, ni rahisi kuridhika. Ojadaka, ni rahisi sana mhubiri akakaa kwenye eneo ambalo watu hawajui kuhubiri vizuri, hawana mafunuo, wanalala, hawasomi Biblia, akajiona yeye ni mwamba, lakini akienda level ya international hana kitu. Kwa nini? Hajawahi kubadilisha atmosphere ya watu wanaohubiri zaidi yake. Kijijini kwao ni mhubiri kimbizo, anafukuza watu vibaya sana, kwa yuko vizuri, lakini akija kwa watu wanaojua hawezi hata kusogea level. Ni rahisi sana mwimbaji akawa anaimba kwenye level ya kanisa, watu wanampigia makofi, kiburi kikakua, akaona kamaliza. Akaona kwa nini? Amezungukwa na watu ambao hawajui kuimba, kwa hiyo yeye ndo star wao. Akiambiwa kuja kwenye ibada anakuja anavyojisikia. Mtamwambia nini? Mtamwambia nini? Mnamtegemea. Kimwambia njoo mazoezini haji. Na sio kwamba ana kazi ya kufanya, anajisikia. Mtamwambia nini? Si mnamtegemea? Star. Kumbe maskini ni level ya kijiji. Atakapotoka akakuta watu wanaimba na namna walivyo na discipline, ndo anasema la, kumbe hamna kitu ninachofanya. Sasa watu ni wepesi sana kuridhika, ndio maana Mungu akitaka kukufanikisha anakutoa mahali fulani kukupeleka level nyingine. Anakupeleka, anakusubmit international. Sasa stepping stone, angalia wapendwa wangu, mimi msinione hivi. Mimi kabla sijakufungulia mlango lazima nijue akili yako. Hata kama leo huna kitu, hata kama leo huna kitu, lakini nikiona akili yako inawaza mbele, lazima uwe rafiki yangu. Lakini nikiona wewe ni mpumbavu, hauna, yani wewe upo upo, yani unalala unaamka, huna malengo, huna plan, umelizika, umeshamaliza, siwezi kukuruhusu kunikaribia hata siku moja. Kuna muda utapiga simu nitaiangalia hivi, nitakata. You have no plan. Manake nikishikamana na wewe nitakuwa kama wewe. Oya! Si unanielewa vizuri? Mimi kuwafuta watu hivi ni dakika. Nina roho mbaya kwenye urafiki wa kijinga. Sinaga urafiki wa kijinga. Trust me. Huruma yako ndio umaskini wako. Umezungukwa na watu wavivu. Mvivu hawezi kukaa na mimi. Trust me. Mimi sekunde na kubadilikia kama sikujui. Mvivu hawezi kukaa na mimi. Yaani nikishajua aka ni kavivu. Hata kama unanipenda kiwango gani nitakufungia vioo kwa sababu wewe ni mpumbavu. Unakaaje na mpumbavu? Watu ambao mimi nawachukia from my heart, ambao nawachukia kutoka moyoni, namba moja mvivu. Namba mbili mlalamishi. Namba tatu mtu aliyeridhika. Haya makundi matatu. Yaani sio kwamba tu nakuchukia, yani kwa sababu wewe ni mjinga, mtu mlalamishi, mtu mvivu. Yaani mimi iko hivi, naweza nikakuchukia hata kwa uchafu wako mwenyewe. Yaani uchafu wako mimi haunihusu. Nikishagundua wewe ni mchafu, kwa sababu usafi unagharimu nini? I will hate you by the way. Kwa sababu ule sio umaskini, sio ni umeamua, yani wewe ni mvivu. Uchafu, usihurumie mtu mchafu. Unaka, na mimi one of the reason mimi sinaga marafiki zaidi ya watu ambao nashirikiana nao kwenye ibada. Mke wangu aliwahi kutafuta rafiki yako nini? Kwa Kwa sababu mimi nilikuaga niko hivi. Mimi nikigundua wewe ni rafiki yangu umenikaribia hujapiga mswaki, I will tell you your brother kapiga mswaki. Kwa ni rahisi kuniona katili, lakini I tell you the truth. Kwa nini niendelee kufeki? Sijuagi kufeki. Yaani nasikia ukicheka he he he, nzi wanaingia mdomoni. Alafu nimekuangalia na unatembea na mimi na tunaenda mahali una no my friend, takwambia oya, mdomo hujapiga mswaki leo, nenda kapige mswaki. Kama hujachana nywele nitakwambia kachane nywele. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wananikimbia wanasema Pastor Majani hapana. Sasa nikusaidieje? Kama mtu anajua nitakwambia unajua, ila ongeza bidii. Hujui, fanya mazoezi, jitahidi utafika. Sinaga kukata tamaa mwenye bidii. Lakini mtu anayejiona akafika, yani mimi hata kama ni utajiri wako mwenyewe, yani wewe si ni tajiri, lakini kigundua utajiri wako umekufanya umeridhika, huna kiu ya kutamani kuendelea, siwezi kuwa rafiki yako. Sinaga urafiki na watu wanaoridhika haraka. Umepata milioni 2, milioni 10, unabadilisha na muondoko. You cannot be my friend. Wewe ni maskini. Umaskini sio kukosa mali, umaskini ni attitude, ni tabia. Umaskini sio kukosa fedha. Unaweza ukakutana na mtu hana hela lakini ana vision. Au ndo nakwambia shikamana urafiki na hao. Achana na watu ambao hawana vision. Yupo yupo. Don't be with that kind of person. Atakufanya ulale. Mtu ambaye bado maisha haya yanavyoenda speed anakwambia nipo nipo ninazugazuga. Nipo nimepumzika, nimejipumzisha. Na I'm proud this is my friend. Wewe maisha haya tunaishi mara moja. Pambana uache legacy nyuma. Sema amina. Nazungumza na mtu. Nakwambia mimi nikishamuona huyu ana vision, huyu ana maono, huyu ni mchakalikaji. Hata kama uchakalikaji wake haunihusu mimi, sipati chochote kutoka kwake, angalau nikae naye, atanitia wivu wa maendeleo. Anawaza kesho, atanifanya na mimi nisilale niwaze kesho. Yuko smart, anajua kupangilia mambo yake, anapangilia ratiba zake. Lazima huyo mtu nikae naye, lazima. Na mimi siwafichi. Mimi waga nafunguliaga mlango watu. Naweza nikawa napokea simu naongea na wewe, ila ndani ya siku kadhaa naweza nikajua kabisa huyu ni mtu rafu, aendi na mipangilio, hana ndoto za kesho, hana jambo analowaza. Yaani kuna mtu unakaa naye hawazi injili, hawazi gospel, hawazi kutafuta hela. Yeye yupo. Akija yeye anakupa stori za siasa, stori za mpira, stori za wanamuziki, mambo ya kidunia, nani kafanya nini, alafu huyo ndo unaungana naye. Na wewe unakuwa proud I have a friend. Rafiki gani wa hivyo? Sasa na mara nyingi watu wa aina hii, kuna muda kabisa Mungu huwa ana introduce watu, anakuintroducia watu sahihi, watu wenye kesho njema ya maisha yako, ambao ni milestone, wanaanza kuletwa. Kwa mfano kanisa letu tulimuomba Mungu mwaka jana Januari, tukamwambia Mungu tunataka kwenda international. Baada ya kuchekwa sana, wananiambia Pastor Majani, mbona kanisa lako umefungua vijijini, si ufungue mjini? Nikamwambia huku huku kijijini wapo watu pia wanahitaji injili. Wakati naendelea na huduma nikasikia vibaya sana, nikamuuliza Mungu, Mungu, ikiwa watu huwa wanatoka mjini wanamfuata mganga wa kienyeji ndani ndani vijijini, kwa nini kanisa lako watu wasitoke mjini walifate huku huku kijijini? It was my prayer. Nikadhamilia, nikasema nitafungua huku na wa mjini watakuja huku, sitawafuata wa mjini. Na nikasema huku huku niliko nitakwenda international, kutokea huku huku Kivule ndani ndani. Nitakwenda wapi? Na by the way hatuko kijijini, sema amina. Sema tuko kwenye mazingira yenye uoto wa kutosha, sema amen. Watu hawajaribu uoto, amen. Ambie jirani yako we are not in bush. Tuko mahali ambako watu wanajari uoto, sema amen. Watu wanatumia gesi, kwa nini wakatekate miti? Lazima upate neno la kujitia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
So listen. Mwaka jana mimi nikawa na maombi mazito. Mnakumbuka tulikuwa kwenye mkesha, nilisema nataka tumuombe Mungu twende international. Tulivyoomba haikupita miezi miwili tukawa introduced kutoka New York, Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa moja liko New York linaitwa RCM, Restoration Church. Bwana Yesu asifiwe. Tukaunganishwa nao huko. Tulivyoomba tayari, tulivyoanza kuconnectiwa. Sasa hivi tumeconnectiwa kanisa letu, watu ambao wanafuatilia ibada za online wa nje ya nchi, wa ng'ambo, ndo wako serious kuliko wa ndani. Sio kwa ubaya. Walio ng'ambo wameconnect na kanisa hili kwa nguvu kubwa. Kwa nini? When you pray and when you pray, Mungu anapotaka kukuinua, moja kati ya kitu ambacho Mungu anafanya majira ya kuinuka kwako, anakuinulia watu ambao watakuja kujiattach na wewe kwa level unayotaka kwenda. Sasa ukishakutanishwa na hawa watu, hawa watu ndo niliokuwa nakwambia wanaitwa milestone. Sasa mara nyingi nyinyi watu hawa waga wakiletwa kwenye maisha yenu, waga mnawatenga, mnajistukia. Akija mtu mwenye uwezo kwenye maisha yako, anasema achana naye, bishoto ana hela basi. Wameletwa waje kutia hasira na wewe utafute hela, usilale. Badala uwaulize huwa mnafanya fanyaje mnapata hela, wewe unawaonea wivu, unawachukia. Wamekuja kukupa exposure namna watu wanavyoishi, namna watu wanavyoenenda, ili na wewe uwe kama wao upande viwa. Sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa. Sasa usiwatupe. Sasa moja kati ya kitu ambacho shetani anafanya, huwa anaachiliaga mauti kuharibu mahusiano yako ya msingi. Huwa anashughulikia mpaka mahusiano. Nakwambia ukweli, nikwambia ukweli, asilimia kubwa ya watu uliogombana nao kwenye maisha yako waliletwa na Mungu kwa ajili ya kukuinua wewe. Sio kukuinua kwa kukupa fedha, wakati mwingine kukufikirisha, kukupa hasira ya kutafakari, kwa nini mwenzangu anafanikiwa mimi sijafanikiwa? Uinuke wewe ukawaonea wivu, ukawakwaza, wakaondoka. Badala ujikasirikie wewe, ukawakasirikia wao. Unapomwona mtu kafanikiwa kuliko wewe, jikasirikie wewe, usimkasirikie yeye. Jiulize, nimechelewa wapi? Nimekwama wapi? Sasa mauti inapoingia inaleta uharibifu wa mahusiano. Unajikuta unamkasirikia aliyefanikiwa. Unakuwa na wivu, unakuwa na chuki. Unaweza ukamjibu vibaya. Unaona kama analinga hivi. Unajua ukiwa hauna hela, watu wote wenye hela unaona kama wanalinga. Alafu ukiwa hauna hela, mtu mwenye hela akiwa anatumia hela yake unaona kama anafanya anasa. Ngoja nikwambie wapendwa wangu, tutafute hela. Hakunaga kopo la bafuni. Hakunaga kopo la bafuni. Wewe unayeogea kopo, tafuta hela. Ai, mwambie jirani yako tafuta hela, acha wivu na chuki. Hao wenye hela waliosogezwa karibu na wewe usiwanunie wala kuwakasirikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameletwa ili upate wivu mzuri wa kujua wao wamefanikiwaje na mimi nitafute kufanikiwa. Sio wao waanze kuwasema na kuwashtumu na kuwafanyia vibaya. Kuna wengine wanaenda kwa waganga kuroga waliofanikiwa. No. Bwana Yesu asifiwe. Melania ana duka, wewe huna duka. Mfuate Melania kwa upendo. Hivi wewe umewezaje kuwa na duka? Unazidi kuendelea na mimi niwe na duka. Hivi nifanyeje ili nisikosee? Usimnunie aliyeinuliwa. Ameletwa karibu yako ili ujifunze kupitia yeye. Hawa ndio milestone. Milestone unapima geji yako kwamba nimefika level ngapi kufika.
Na kadri wanavyojiattach na wewe, manake wameletwa ujitathmini wewe unaenda wapi. Hiyo sisi milestone yetu inasoma New York mwanangu. Milestone yetu inasoma Columbus, Ohio. Milestone yetu inasoma Canada. Milestone yetu inasoma Johannesburg, South Africa. Milestone yetu inasoma Chicago, USA. Milestone yetu inasoma France. Sijui kama naeleweka. Milestone ya Bawoj Ministry saa hii inasoma Manchester, Uingereza. Rabokata ya mashekete karamakota rabrigadia. Kuna watu wanafuatilia kutoka Manchester this time. Kuna watu wanafuatilia kutoka Chicago this time. Kuna watu wanafuatilia kutoka Columbus, Ohio this time. Kuna watu wanatufuatilia kutoka Zanzibar this time. Kuna watu wanatufuatilia kutoka Jordan this time. Kuna watu wanatufuatilia kutoka Canada this time. Kuna watu wanatufuatilia kutoka New York. Yaani pale panaitwa Times Square. Pastor Majani anatamba eneo lile kwa jina la Yesu. Alafu unamwachaje huyu Mungu anayekuinulia milestone?
Amen.
Watu wanasafiri kutoka New York, they come here. Alafu sasa wewe unawaonea wivu badala ujiunganishe na baraka. Wewe unafikiri mimi kwa nini nilikubali kuombewa na mtumishi? Mwingine angekuwa mtumishi mwingine angekunja. Unajua kile kiburi Mimi naombea watu wanafunguliwa. Oye, unaombea watu wanafunguliwa lakini wewe loko. Yeye ni international. Kwa lazima ujue namna kujiunganisha na upako. Roho ya mauti isije ikakutenganisha na watu. Unajua, ngoja nikwambie, ulokole wa kujiona umeokoka kwamba wewe hutegemei mtu nao ni umaskini mwingine. Kujiona mimi I don't need nobody. Mimi nimejikamilisha, you know. Wewe, Mungu ashuki kutoka mbinguni kusema nimekuja kukubariki, analeta watu. Mauti ni pamoja na wewe kujitenga na watu sahihi walioinuliwa kwa ajili ya kufanikiwa kwako, watu waliobeba kesho yako. Unapojitenga nao wewe ni maskini mwingine, utatoboaje sasa? Kwa sababu hata Yesu alipokuwa anakuja hapa duniani ilibidi afanyike mtu, alikuwa reincarnated, akavaa mwili ili apate kutukomboa. Manake kama asingefanana na mwanadamu asingeweza kutuokoa. Manake wapo watu wanaokuja kwa umbo la mtu lakini ndani yao yuko Mungu amekuja kukusaidia. Acha kudharau watu, acha kupuuza waliofanikiwa. Wakati mwingine wanakuja kukuinua kwa jina la Yesu. Sema amina, amina. Unafikiri mbinguni watafungua wakushushia hivyo wakati mfumo upo? Nilivyoona huyu jamaa katoka New York, mimi nataka nikifika Times Square nipigie picha Times Square. Siku nikienda Columbus, Ohio, dunia nzima mtajua kwamba maombi yangu yamelipa. Na mtajua. Amen. Wewe unafahamu siara nini? Nikaona huyu jamaa nichukue upako wa Marekani, nikapiga magoti akaniwekea mikono. Alafu kumbe hata mikono inatofautiana. Mikono ya mbongo ya moto sana, ya kwake ya baridi imezoea AC. Ya baridi. Kwa unaombewa Kiingereza, do you know what I'm saying? Riba ya sema jamani, tamani kama endelee kuweka ule mkono. Kutana na mkono wa kibongo, unakuta ule mkono ukiwekewa kama vile unakanyagwa. Kwamba wekewa mkono mpaka shingo unaona kama inazama. Oh. Famasiara ni. Wangapi mliwekewa mkono na Marekani? Ulileta mapozi. Sio mpaka uone watu wanaanguka ndio ujue kwamba kuna nguvu inapita. Shauri yako. Kuna wengine upako unaingia soft. Unajua sisi tumeshazoea upako wa Kisukuma. Unajua upako wa Kisukuma nao ushazoea vurugu, kwa sababu sisi vurugu ni nyingi. Ule upako wa kizungu yani ule. Mwambie jirani yako, siwachukie watu waliofanikiwa wanaoletwa karibu na wewe. Wengine wameletwa kuja kukusaidia. Usione kama vile au wakianza kukuhimiza kufanya kazi na kufanya kwa bidii, kukomboa wakati, usione kama wanakunyanyasa. Wamekuja kukufikirisha ili ujue natakiwa kubadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa zingatia hiyo, watu gani wanakuzunguka. Angalia kwenye simu yako sasa hivi. Kama hakuna mtu ambaye unaweza ukampigia akakutumia 500,000 saizi, endelea kuomba sana. Yaani kama hamna mtu kwenye simu yako ambaye unaweza ukainua sasa hivi ukamwambia napita pagumu, nitumie 500,000, akatuma. Kama hayupo kwenye phone book yako, yeah. Omba sana, omba. Ukiangalia kwenye simu kuanzia jina A, alfabeti A mpaka Z, ukimpigia ukimwambia tu jamani nimepata changamoto, atakwambia ilikuwaje? Maswali mengi, ilikuwaje? Akafa anaanza story, yani nilikuwa nayo leo tu sina. Ukishaona hivyo, manake inabidi uongeze maombi sana. Watu wapo ambao ni wabeba hatima. Simu nzima A mpaka Z, kumuomba 10,000 bana, nimekwama, nitumie 10,000. Manake kama wa 10,000 hayupo, wewe mwenyewe sio wa 10,000. Manake hiyo 10,000 hata wewe haipo kwenye cycle yako. Ukianza kuona wanapatikana watu ambao wanaweza wakakupa milioni muda wowote, manake kama wewe huna hiyo milioni, unaelekea huko kwenye cycle ya milioni. Hivi vitu ni spiritual. Ukianza kuona wanaokuzunguka wote hawajielewi, wanawaza disco na aise, nenda kaombe sana, usiwafukuze, nenda kaombe. Mwambie Bwana, manake mimi niko level hii. Siwaambii kwa ubaya, kasomeni maandiko. Ibrahimu anataka kubarikiwa, anaambiwa ondoka wewe kwenye nyumba ya baba yako uende mpaka nitakako kubariki. Manake anabadilishiwa cycle. Sema amina, amina. Kuna mtu mmoja ananielewa ninachokisema. Kwa hiyo leo nataka ushikilie hiyo na uing'ang'anie kwamba roho ya mauti haishii kuharibu tu vitu, inaharibu mpaka mahusiano. Wakija wanaume wenye kazi ya kueleweka, wenye hela, wafanyabiashara, wenye gari na nyumba tayari, wana miradi. Dada ambaye hujaolewa, wakija wa sampuli hiyo unashangaa hawakai, wanakimbia. Manake usilalamike, anza kupandisha thamani yako katika ulimwengu wa roho ili wewe ufananie kuwa na type hizo za watu. Mimi si ndo nakufungua akili. Sasa hivi unaweza kusema mtumishi anasema, mimi ndo nakwambia aina ya watu, uko attracted na watu gani? Jamani, naomba niongee fumbo lakini unielewe. Hizi taa huwa zinavuta viumbe. Kila kitu huwa kinavuta kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Mmegoma. Sikiliza. Taongea kwa mafumbo nisiwakere watu, lakini nitatamani unielewe. Kuna vitu ambavyo huwa vinavuta aina ya wadudu. Kwa mfano, taa hii inavuta aina ya wadudu fulani. Hizi taa mnazoziona, kuna wadudu wanatoka kwenye giza wanakuja wanacheza pale. Kweli si kweli? Kama ni msimu wa kumbikumbi, kumbikumbi watakuja. Alafu kuna maua huwa yanavuta vipepeo na nyuki. Kweli si kweli? Alafu kuna nzi, yeye kuna mahali huwa anavutwa. Kwa hiyo usilalamike ni watu wa aina gani wanaokufuata. Jiangalie, je, wewe unavuta nzi? Unavuta vipepeo ama unavuta wadudu? Kwa hiyo angalia kabla huja complain ni aina gani ya watu na aina kundi gani, cycle gani na kufuata, jaribu kujiangalia wewe umevalue kiwango gani, ama kuna roho gani ndani yako inao attract kundi fulani la watu. Kuna mahali ukienda ukakuta nzi, huwezi kulalamika hapa kwa nini kuna nzi. Utashangaa tu mwanzoni, mbona kuna nzi wa kijani wanapita pita ili eneo, nzi wa combat. Melania, mbona unajikuta serious sana kama mwanajeshi? Wanajeshi umeanza lini? Bwana Yesu asifiwe. Ukitafuta tafuta, ukifungua hivi utapiga kumbe ndo maana nilikuwa naona nzi.
Kuna vitu ukivikanyaga utachechemea hata kama hujakanyaga mwiba. Havichomi lakini utachechemea, sawa? Sasa na mimi ninataka nikuulize, wewe ni nani? Roho ya mauti inapoingia ndani mwako inaweza ikaua mahusiano yako yote ya watu sahihi. Unashangaa unakuwa na mdomo mchafu kwa watu wako sahihi, alafu wasioeleweka ndo mnakuwa mabesti. Watu wote ambao wanaletwa ni stepping stone, lazima ugombane nao. Wanaletwa. Mungu ni mwaminifu sana, analeta watu. Hata kwenye biashara ni hivyo hivyo, ni wateja wa level gani wanakuja kwako. Usilalamike tu. Wanaweza kuwa wanakuja wakopaji, nao ni wateja, lakini ni wateja wataabishaji, wanakuja kwenye biashara. Wakukopa tu, mwisho wa mwezi ndo hao. Yule anayekuja kununua mpaka vitu vya ziada kwenye biashara yako hayupo. Melania, umenisoma? Kabla ya kulalamika, yani mimi watu wanaokuja ni kukopa tu, usilalamike kwanza, uliza wewe una attract watu gani? Wewe ni uko kwenye kundi gani? Unavuta nyuki, unavuta nzi, au unavuta kipepeo? Sasa ukivuta vipepeo manake wewe ni nini? Ni maua. Ukivuta vingine sasa mimi sijui wewe ni nani, utajua mwenyewe. Haleluya. So roho ya mauti inaweza ikakubadilishia muonekano wako machoni pa watu. Roho ya mauti inaweza ikakubadilishia muonekano wako na kukutenga na watu, kukutenga na mahusiano. Ikaondoa kibali kwenye uso. Watu wakikuangalia wanakuona unajisikia. Watu wakikuangalia wanakuona una kiburi. Watu wakikuangalia wanakuona kama mvivu, kumbe sio. Au unaweza ukawa kweli ni mvivu, ila ni uvivu bandia umepandikiziwa. Ukitembea hivi mwanangu, umelegea kama umekunywa juisi ya bamia. Yaani unajivuta dada zito. Hakuna mtu anakufurahia kukaa naye. Hakuna mtu anakufurahia kwenye maisha yako. Kila kazi unayoenda unafukuzwa. Kwa nini? Lege lege mwanangu. Hamna kitu. Yaani unasikia kulala masaa yote. Nani atakufurahia? Kuna mahali tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usilalamike tu mtumishi, yani mimi ninakataliwa, yani mimi hamna anayenipenda, yani hamna, kila mtu mimi ananinunia. Jaribu pia kujitafakari wewe, jishughulikie wewe. Usipambane na mazingira ya nje, shughulikia mazingira yako ya ndani. Una shida gani? Alafu then mazingira ya nje yatajiset. Mazingira ya nje yako attracted na namna ambavyo wewe ulivyo ndani. Kimalika ndani, mazingira ya nje yatakasa. Sasa adui akishapiga ndani, akaweka roho ya mauti ndani yako, anavuruga kila kitu. Unashangaa ni dada mrembo, lakini wanaume wakija wanapitiliza, hawaoni. Kumbe umewekewa roho ya uharibifu. Nishawahi kuambia yule binti ambaye alikuwa amewekewa roho ya mauti kwenye mdomo wake. Kila mwanaume, dada yuko vizuri, ana kazi, ana sura na ana shepu pia. Na binti kumbe bana alikuwa na pepo la uharibifu linakaa kwenye mdomo wake. Alafu yeye alikuwa hajui. Mchumba karibia wa 18 anasema sasa huyu wa mwisho. Kaanzia kanisani, mtumishi naomba niombee. Binti akaenda akakutana na yule jamaa, kama kesho yake ndio wanatoa mahali. Huyu binti alipoenda kukutana naye, walikuwa tu wana mazungumzo yao binafsi, sio kwa ubaya, wamekutana tu kawaida, wakawa wanakula chakula. Tena walikuwa wameenda sijui kununua, wanajiandaa pia na harusi. Walikuwa wanakula. Huyu binti Dodoma huko. Anazungumza yule kaka, akaanzisha mazungumzo, akamwambia hivi baby, hivi kitokea tumeshaoana, ukagundua mimi nina mtoto wa nje ambaye nilimzaa kipindi cha ujana, utafanya nini? Akasema hey, nakuua. Na kusubiri umelala umesinzia, mimi nakuchoma kisu cha tumbo. Mimi siwezi kulea upumbavu. Yaani Uzae nje. Wewe, mimi na wivu wewe baby. Ah! Mwanaume akaona kuchomwa kisu tena tena, umeviziwa, umesinzia. Akaona hii namba sio. Mwanaume hakutaka hata kwenda kwa sababu of course alikuwa anatoa mfano, lakini kwenye maisha kuna kukosea. Okay, kumbe swala la kuuana, yani nimekosea huyu aniue. Mwanaume akasema mimi siwezi oa. Dada wamesubiri kesho mchumba anakuja, ajaja. Subiri subiri, hawakuja kabisa. Dada akaanza kulia, ikabidi aje kanisani. Fika kanisani akaulizwa, okay, nini shida? Jana ilikuwa siku ya kutolewa mahari, lakini mwanaume hakuonekana mtu. Kwa hiyo nimetia aibu kwa mara nyingine, wazazi wangu hawaniamini tena. Sasa tupe namba ya huyo kijana. Piga namba kijana, kijana akakubali kuja kanisani. Wakakalishwa, ulizwa, wewe shida nini? Kijana akasema, bana, mimi kweli nilimuuliza swali la ufahamu, lakini nikijua kwamba kwenye maisha ya ndoa ni safari ndefu, kuna kukoseana. Nikamuuliza siku akigundua kwamba mimi nina mtoto wa nje atafanya nini? Akasema nitakuua, nitakuvizia ukiwa umelala, nitakuchoma kisu cha tumbo ufe. Mimi nikaona huyu mwanamke hafai, mwanamke gani muuaji? Unajua dada alinyanyuka pale akasema, bibi, mimi nimetamka hivyo. Akamwambia yes. Bahati nzuri yule jamaa, lile swali la ufahamu alikuwa anaandaa documentary ambayo angekuja kuiweka. Si unajua documentary eh? Zile kwenye harusi wanaweka. Alikuwa anaandaa, kwa alikuwa anamhoji ili wapate cha kuongea, aone mwanamke wake alivyo mvumilivu, ataje sifa ya uvumilivu kwamba huyu nimepata mwanamke anaweza kunivumilia kwa lolote. Kwa hiyo alirekodi. Dada akakataa. Dada akasema mimi sijakwambia hivyo. Akaambia umetamka, akawasha audio. Dada akaanza kulia, kweli sauti yangu, lakini mimi sijasema. Mimi sijasema. Ah, sasa sikabidi kuingia rohoni. Ile weka mkono hivi dada, gusa midomo yake, mapepo yakalipuka. Mmetujua. Alikusiolewe huyu, tumeweka roho ya mdomo mchafu kumtenganisha na kila mwanaume anayekuja. Dada ni mrembo, unaweza ukatoa mahali ukatoa tena, ila hamfikii mama mchungaji. Wewe we. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa? Roho ya kufarakanisha mauti. Simama hapo uliposema kwa jina la Yesu. Ile mauti iliyoinuka kunitenganisha na watu sahihi wa maisha yangu, wabeba hatima yangu, walioondolewa kwenye maisha yangu kwa njia ya uharibifu kutoka roho ya mauti, achia kwa damu ya Yesu. Haya, omba omba kwa dakika mbili. Ribakata pashakata ribakashika brekata. Watu wote walioondolewa, kama ni binti umeondolewa wachumba, unajiuliza kwa nini wanaondoka. Yawezekana kuna roho mchafu wa mauti amewekwa kwenye mdomo wako. Tamka, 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 tamka. Ratapashekeri baba karabakota ya mandara brekata marota pakazekeri baba katore bashakata. Semesha kinywa chako. Ndio wewe unanong'ona au hauna uhakika? Omba katika jina la Yesu. Tunatakasa vinywa vyetu kwa damu ya Yesu. Mahali popote roho imeinuka kwa ajili ya mafarakano, kututenganisha na watu walioletwa kama malaika wa Mungu kwa ajili ya hatima yetu, watu waliobeba hatima yetu, wote ambao wameletwa kwenye maisha yetu, ile roho ya mauti iliyoingia na kuweka mafarakano, ninaikemea kwa jina la Yesu. Achia kuzimu, achia enyi mapepo, enyi miungu, enyi mizimu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Toka, achia kuzimu, toka, achia kuzimu, toka, achia kuzimu. Omba, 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 omba. Ribakata basheke ribaba randovara bakate ya basheke rimama sekete. Omba mtu wa Mungu, wewe omba tu, wewe omba, semesha hiyo roho ya mauti iliyopita kwa wateja wako. Oh, imeenda kuharibu mahusiano yako ya wateja. Ndio, haribu kwa damu ya Yesu, haribu kwa damu ya Yesu, haribu kwa jina la Yesu, haribu wale waliokufarakanisha na watu wako wa muhimu, wale walioondoa wateja wako, wametuma roho ya mauti kwa wateja wako, wametuma.
Roho ya mauti kwa watu wako wa karibu, wametuma roho ya mauti kwenye ndoa yako, hakuna mafarakano tena. Mauti ikiingia inafarakanisha wanandoa, inafarakanisha familia, inafarakanisha ndugu, inafarakanisha kanisa. Mauti ikiingia inafarakanisha huduma. Mauti ikiingia inakufarakanisha hata na Mungu wako. Kemea hiyo roho kwa damu ya Yesu. Ewe mauti uliyeharibu mahusiano, ewe mauti uliyeharibu mahusiano, kwa damu ya Yesu, watu wangu wa muhimu wote ambao Bwana aliniinulia, ninaharibu hiyo roho ya mauti, ninaharibu roho ya mauti kutoka kuzimu. Rabakatabashekerebaga mandorebrekatabasakata. Wapo watu wamekuwa introduced kwenye maisha yako, washikilie sana, waombee kwa damu ya Yesu, kwa sababu wamebeba hatima yako. Mtu yoyote aliyebeba hatima yako sahihi, we muombee. Yoyote ambaye anaweza akakutafuta with no reason, amefanikiwa kuliko wewe, huyo mtu simwache. Mtu yoyote ambaye yuko nchi za nje amefanikiwa kuliko wewe, ana access ya kufanya lolote wakati wowote, lakini anakupigiaga simu wakati mwingine amekumisi tu na wala hana lolote analohitaji kwako, huyo mtu muombee sana, adui asije akakufarakanisha naye. Huyo mtu ni wa muhimu kwenye maisha yako, atakusaidia kupata exposure. Mtu yoyote aliyesema atasomesha watoto wako na hana sababu yoyote ya kusomesha watoto wako, lakini amejisikia, muombee huyo mtu. Mauti ikipita itakufarakanisha naye. Raba katabashege. Wale wateja wanaokujaga nyumbani kwako, mtu yoyote anayeweza kukukumbuka kwa 10,000, anayeweza kukukumbuka kwa 100,000, anayeweza kukukumbuka kwa milioni, huyo mtu ni wa muhimu. Anayeweza kujinyima yeye na kukupa wewe, huyo mtu mshikilie sana, muombee sana, muombee sana. Mauti ikipita itamwondoa, utajuta utakapompoteza. Rebakatabashegeri baba. Unajua shida yetu wa Afrika, mara nyingi tunathamini vitu vikishaondoka, tunaona umuhimu wa vitu vikishaondoka. Wewe omba, wewe omba, omba. Wako watu kwenye maisha yako ambao unawakimbilia ukiwa na shida. Wapo watu kwenye maisha yako ambao ukiwapigiaga simu wanajinyima, wanakupa chochote. Omba kwa ajili yao. Ile roho ya mauti ikipita kwa hao wateja wako, kwa hao watu wako, kuna mahali mambo yako yatakwama. Baba, kwa damu ya Yesu, oh my stepping stone, oh my milestone, wote ninawaombea, wote walioinuliwa kwa ajili yangu, wote walioinuliwa kwa ajili yangu, ninawaombea kutoka mataifa yoyote, wale partners Bwana ulioniinulia kwa ajili ya huduma hii, ambao wanasapoti huduma hii kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi, wote Bwana, mauti haitapita katikati yetu, mauti haitatufarakanisha, uharibifu hautapita kwa damu ya Yesu, ushirikina hautapita kwa jina la Yesu. Na haribu kazi za kuzimu, na haribu kazi za kipepo. Omba ndio ribakatabashekeriba. Mwombee mume wako, wewe mwombee mume wako anayeenda kuhangaika huko, anajinyima, anapambana, anakuletea chochote nyumbani. Mwombee, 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 mwombee. Mauti ikipita katikati, akachukuliwa huyo, akachukuliwa, sio kuchukuliwa na Mungu, akachukuliwa na kadada huko kanakojua kumtumia, utauona umuhimu wake, utaanza kulia machozi. Mwombee sasa, mwombee muda huu kwa damu ya Yesu. Ndio raba ya tarabaka shekete, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pigia Yesu makofi, haleluya. Kaa kwa dakika chache. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu.